Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Shirika la Viwango Tanzania TBS ndio taasisi pekee inayohusika na uandaaji wa viwango na usimamizi wa viwango nchini, ambapo katika kuandaa viwango hivyo huwashirikisha wadau mbalimbali katika uundaji wa kamati hizo, ambapo TBS kwa kuona umuhimu wa sekta ya utalii mnamo mwaka 2017 ilianzisha kamati ya kitaalam ya kuandaa viwango katika sekta ya utalii. Kuhusiana na undani wa habari hii tukapate kumsikiza Bakari Hassan, afisa viwango. Yeye anakwenda kutuelezea umuhimu wa hizi kamati ambazo zinaandaliwa katika kuandaa hivyo viwango kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS.
TBS inaandaa viwango katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya uhandisi kwa maana ya viwango vya mitambo, umeme, ujenzi na madini, na pia katika sekta ya usindikaji kwa maana ya viwango vya nguo na ngozi, kemikali na kilimo na chakula. Viwango hivi huandaliwa na kamati mbalimbali za kitaalamu kwa kushirikiana na wadau katika sekta hizo. Hivyo basi TBS kwa kuona umuhimu wa sekta ya utalii mnamo mwaka 2017 ilianzisha kamati ya kitaalamu ya kuandaa viwango vya kitalii katika sekta hiyo. Kamati hii imeundwa na wadau kutoka taasisi zifuatazo. Kwanza, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa maana ya utafiti. Tuna wajumbe kutoka wizara, wasimamizi wa sera, Wizara ya Maliasili na Utalii. Kuna wajumbe kutoka Bodi ya Utalii yani TTB. Tuna Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA. Tuna Chuo cha Taifa cha Utalii NCT. Tuna wajumbe kutoka Maktaba ya Taifa ya Utalii NMT. Pia tuna wajumbe kutoka Chama cha Waongoza Watalii Tanzania yani TATO. Pia tuna wajumbe kutoka Wakala za Huduma za Misitu Tanzania yani TFS. Pia tuna wajumbe kutoka Chama cha Wamiliki wa Hoteli Tanzania HAT, Hotel Association of Tanzania.
Lakini pia tukapate kumsikiliza Henry Msuya, kaimu mkuu kitengo cha uandaaji viwango vya huduma TBS, ambapo yeye anakwenda kuelezea lengo kuu haswa ilikuwa ni nini katika uundaji wa kamati hiyo mnamo mwaka 2017 ya kuhusiana na viwango katika sekta ya utalii.
Labda lengo kubwa ambalo lilitufanya sisi kuanzisha kamati hii na kuanza kazi ya uandaaji wa viwango katika sekta hii ya utalii, moja ni kuhakikisha kwamba huduma za utalii zinazotolewa katika nchi yetu zinaendelea kuwa zenye ubora na zinakuwa katika mtiririko ambao unaeleweka na kutoa huduma bora, na tumejikita sana sana kuhakikisha kwamba huduma zinakidhi viwango hasa kwenye sehemu ya malazi, kuhakikisha kwamba malazi wanaopata sasa watalii wote wa ndani, wanaotoka nje, kwamba wanapatiwa huduma ya malazi ambayo yako katika vigezo vinavyokubalika kimataifa. Lakini pia kuhakikisha hata wahudumu wanaotoa huduma hiyo katika sekta ya utalii kwamba wanatoa huduma kulingana na viwango vya kimataifa, kuhakikisha pia usafi, kuhakikisha kwamba mazingira na chakula kinachotolewa katika sekta nzima ya utalii inakuwa katika viwango ambavyo vinakubalika kimataifa. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani kwenye eneo hili la kwenye huduma mbalimbali katika sekta ya utalii. Lakini pia ni kuendelea kukuza taswira ya nchi yetu. Tunaweza tukawa tuna vivutio vingi, lakini kama huduma au kama watoa huduma na huduma zinatolewa kwenye hiyo sekta kama hazikidhi viwango au haziridhishi, maana yake utaona kwamba vivutio vile vinakuwa kama vipo tu. Lakini tunapokuwa tunaongeza huduma na huduma zinakuwa bora na vinafuata viwango vya kimataifa, vinahakikisha kwamba wateja wanakuwa confident na nchi wanayoenda, wanajihakikishia kwamba nchi wanapoenda kuna usalama, kuna huduma bora. Ndio maana tumeamua kuanzisha uandaji wa viwango hivi. Lakini pia lengo letu kubwa pia ni kuhakikisha kwamba sasa kama Tanzania kupitia Shirika la Viwango Tanzania, lakini pia kupitia hii kamati tunashiriki kwenye kuandaa viwango vya kimataifa. Shirika la kuandaa viwango vya kimataifa linaitwa ISO, na ISO pia kwa sasa inaandaa viwango vya utalii. Kwa hiyo na sisi TBS na sisi Tanzania kupitia TBS sasa ni mwanachama kuhakikisha kwamba viwango vya kimataifa vya utalii vinapoandikwa ambavyo vitakuwa vinakava dunia nzima, na sisi Tanzania tutakuwa tunatoa maoni yetu ili pia tuweze kufaidika kwamba viwango vya kimataifa kinapoisha na sisi tunakuwa interest zetu zimekuwa considered. Kwa sasa tumeandaa viwango katika sehemu kuu, sehemu tano. Ya kwanza ni kwenye huduma ya malazi kama nilivyosema, yani hoteli, kwenye lodges, kwenye guest house, Kuhakikisha kwamba huduma ya malazi inayotolewa sasa ina comply. Kwa hiyo kama ni level ya guest house, kama ni level ya hoteli, kama ni level ya lodge, kila level inakuwa na kuhakikisha kwamba kila level inatoa huduma sawasawa na inavyoitwa. Pia viwango vya utalii kwenye fukwe, mtajua kwamba tuna fukwe nyingi hapa Tanzania. Kwa hiyo pia kwenye usalama, kwa maana ya kwamba watu wanapoenda kufanya utalii, aidha ni baharini, aidha ni mbugani, usalama upo, lakini sasa kuandika utaratibu ambao utatumika kuhakikisha kwamba watalii wanakuwa salama. Lakini kwenye adventure tourism pia tumeandika viwango vyake, lakini pia kwenye diving maana ya mbizi pia kuna viwango vyake. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu na tumeanza leo kupitia nyinyi waandishi wa habari, lakini tutatoa elimu pia kwa wadau husika kuhakikisha kwamba sasa wanakaribia TBS na kushirikiana na wenzetu sasa kuhakikisha kwamba hizi standards za kimataifa na pia standards za Tanzania sasa zinafuata ili kuhakikisha kwamba huduma zinaboreshwa na nchi yetu sasa inapokuwa inatoa huduma za malazi, inapotoa huduma za vyakula, inapotoa huduma za usalama kwenye sekta nzima ya utalii, kuhakikisha kwamba zinatolewa katika viwango ambavyo vinakubalika na vinakubalika kimataifa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru. Asante.
Kwa hayo na mengine mengi, endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, andika Dar24 News, lakini pia tembelea YouTube channel yetu, andika Dar24 Media, bila kusahau kupitia simu yako ya mkononi unaweza ukapakua app ya Dar24 ili uweze kupata maelezo yote kuhusiana na Dar24 Media, taarifa bila mipaka.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.